Mtu chini. We dada, dada, vipi? Mbona saa masaa kama yuko hapa alafu unalia? Shida nini? Ni nini shida? Ni nini shida?
Nilikuwa
Basi basi basi, nyamaza ndio nielezee vizuri niweze kukuelewa.
Nilikuwa nimekuja hivi,
Mhm.
nimeibiwa simu.
What?
Mwenye nilikuwa nimekuja kumwona aongei,
Ataongea.
sijui hata niende wapi.
Hey. Sasa uone kama unahatarisha maisha yako hapa mahali hapa. Sasa umekaa kwa msitu, uone kama unahatarisha maisha yako. Hii njia inakuanga dangerous sana ikifika masaa kama haya.
Sijui,
Sasa wewe msichana tu umegeti hapa. Sasa ukipata shida.
sijui, sina mahali pa kwenda, sina simu, sina mtu wa kupigia, mwenye napigia ashiki, sahii sina simu.
Hey, hey. Hey, hey. Sasa nataka nikusaidiaje sasa?
Sijui, lakini nilikuwa na bag, nilikuwa na pesa, sahii hata sijakula, nasikia baridi.
Sasa mimi niko na wazo. Sawa?
Mm.
Hapa kuna guest hapa around here hapa. Sawa?
Mhm.
So mimi kitu ya kusaidia, wacha niende kulipia hapo ulale hapa, alafu kesho uweze kujua vile utafanya.
Mm.
Sitakuwa sawa?
Hapana, mi naogopa gesi za huku bwana.
Sasa unataka nisaidie wewe vipi?
Wewe hujasikia wasichana wanauliwa?
Yeah. Sasa okay. Watu wanaogopa gesi za huku.
Eh.
Sasa niko na rafiki yangu msichana ambao anaishi karibu hapo. So acha nimpigie simu kama akitakubali uweze ukalale kwake, alafu kesho ndio uamke asubuhi ujipange, sawa?
Hapana bwana, alafu unajua yule msichana mi simjui.
Sasa si mimi ndio namjua.
Mm-mm. E, utajuaje? Maybe ataenda anifanyie kitu mbaya, maybe anipendi.
Sasa sikiliza. Sasa sikiliza. Mimi nimejaribu yangu kusaidia, umeona kama yote ni ngumu kwako. Sasa mimi wacha nikakuacha hapa in case upate shida, usilaumu kupata msamaria mwema. Sasa mimi nimejaribu ya kukusaidia imetosha. Sasa wewe keti hapo, in case upate shida basi ni wewe.
Ngoja subiri kaka, basi ukanibebe ukanipeleke kwako.
Kwangu?
Sina pa kwenda, sina hela, nahisi njaa, nahisi baridi.
Eh. Ah, kwangu hapa. Ah, ah. Kwangu hapana. Kwangu mimi naishi na mdogo wangu.
Tafadhali bwana, sina pa kwenda, tafadhali bwana.
Nakwambia nyumbani kwetu mimi naishi na mdogo wangu. Sasa utaenda kulala wapi? Hebu tumejituma vile tuko.
Tena hapana, sina pa kwenda.
Haya, nyamaza basi, basi nyamaza, nyamaza basi. Haya, simama. Haya, simama. Haya, mimi nimekubali. Si nyamaza.
Mm?
Nimekubali uende na wewe kwangu. Lakini kwa sharti
Mm. Moja.
usiende huko uanze mambo yako ya kijinga jinga. Sawa?
I promise.
Kitu inakupeleka huko ni kulala, ifike asubuhi uamke, ujipange vile utaenda. Sawa?
I promise nitatulia, nitakuwa msichana mzuri.
Sawa. Haya, tuondoke. Sasa mnakuwa ma boyfriend mwenye.
Karibu keti. Ai. Ah, Ruby. Uko aje? Sasa hey, huyu mdada kuna na shida. Nilikuwa nimetokea zangu kazini, kapata kwa njia hapa ameketa analia. Amesema ameibiwa simu, ameibiwa kila kitu. Sasa unajua mimi nakwanga roho mzuri. Nikaona siwezi nikamwacha kwa njia na ameketi kwa msitu huko ambao njia ambayo hatari kabisa. Yenye mtu hata akipita tunajua tu hiyo mtaa vile inakuanga. So nikaamua kumleta apate kulala hapa, alafu kesho atajua vile atajipanga juu usiku hakuna vile angesaidika. So Ruby, huyu anaitwa Maria. Maria, huyu ni dadangu mdogo anaitwa Ruby. So feel at home, okay? Yeah.
Bro, nikuulize. Wewe ukatoka, ulikuwa unatoka kazi,
Ndio.
ukapatana na huyu msichana kwa barabara, akakwambia?
Eh. Ameibiwa kila kitu, alikuwa anaenda kwa boyfriend lakini ameibiwa kila kitu, sana contact za mtu yoyote yule.
Okay, msichana unaitwa aje? Unaitwa aje? Unaitwa nani? Maria.
Naitwa Maria.
Kwenye ni wapi?
Naishi tu side za Nairobi.
Na Nairobi wapi haswa?
Na dada uko na maswali mingi.
Okay, Nairobi wapi haswa?
Naishi Dandora.
Bro, all the way from Dandora mpaka hapa kwetu.
Sasa
Okay, ulikuwa unakuja kufanya nini huko nijue basi?
Sasa maswali mingi ya nini bwana? Mkaribishe apate kupumzika, maybe maswali mengine utamuuliza kesho. Sasa ukianza kumuuliza maswali mingi hata atachanganyikiwa. Unajua ameibiwa kila kitu, hata akili yake haifanyi vizuri. Ni nini tena?
Hapa kuna shida. Hebu kuja tuongee kidogo. Kuja tuongee.
Mdogo wangu siku nyingine sijui anafutanga bangi hata haelewekani. Sasa nisi tukaribishe mtu akuja kunywa hata chai. Mletee chai hata na haya, sema shida yako.
Bro, nikuulize. Huyu msichana, unajua mimi simuoni vizuri.
Kwana kuna nini msichana mrembo hivyo na kuna shida gani?
Una tu urembo, unajua sasa saa ngapi na kukuta msichana huko, hata sasa ni mapema sana.
Sasa mtu anifanye nini?
Wewe ungejua mwenye nakuja, mbona umeleta hapa? Mimi nakushuku.
Shida yako ni moja tu. Kila mtu anamuonaga tu ni kama ni shetani. Sasa msichana mrembo kama huyu amekuja yaani ungefanya nini? Unaacha msichana kama huyu anakaa kwa njia aje?
Wewe ndio utaniambia.
Sasa nitakwambia nini?
Namshuku huyu msichana.
Bwana ni mrembo hivyo mimi. Unajua ni mrembo hivyo. Unajua basi hapo. Anaweza kuwa ni kazuri.
Wewe unakufa na kuona.
Sasa nakufa. Sema tatu. Sasa Suchu. Sasa wacha mimi niende nimuongeleshe. Alafu mtekee chai kuja.
Mtu namshuku.
Sasa unamshuku nini? Wewe nitakupiga makofi sasa. Wewe ni mdogo wangu na unajifanya wewe ndio mkubwa kuliko mimi.
Hiyo shida yako, mimi si involve kwa mambo yako. Hiyo ni shida yako.
Nawe shida yako uaminingi vipi? Ruby.
Eh.
Ruby.
Yeah.
Kwani Maria ameenda wapi?
Sikuwa nakwambia. Mimi nimekwambia bro.
Sasa unaniambia sisi kuja tumtafute mtoto wenyewe, unaniambia ati
Tunatafuta mtu mzima. Sasa tunaenda kumtafuta wapi shwari?
Hebu angalia huko kwa hiyo mlango.
Naangalia aje huko na kuna kutokea. Labda ameenda kwao.
Sasa kwa unajui wa mtu usijie ni kichwa chako inakuanga tu kama imechanganyikiwa.
Mimi nimekwambia hii kitu si mtu. Wewe jua hivi. Ametoka saa ngapi na hii mlango tunaacha ikiwa ya. Wewe ndio shida yako. Mimi hata sijui nakusaidia nini kutafuta.
Sasa unaweza niambia aje anangojea tu uende bedroom ndio aondoke. Maria, kwani umekuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda.
Wewe ulikuwa unanipea wasiwasi. Usijali, huyu anakuanga hivyo. Usijali. Acha mwenyewe nikakuletea chai ukakunywa, sawa? Sasa usiku unakuanga aje? Haujui wageni.
Ruby! Ruby! Ruby!
Yes. Mimi nakwambia ni pepo kutoka
Maria! Maria!
Ni pepo ndio sasa dakika ngapi? Nienda tu dakika mbili. Mimi nilikwambia.
Ameenda wapi?
Ameenda wapi mimi najua. Eh. Uwe. Mimi hapa mimi si huko.
Maria. Maria. Si nimekuacha hapa. Tena ukatokea huku.
Nilikuwa nimeenda washroom.
Huyu msichana si normal. Huyu msichana si normal.
Nilikuwa nimeenda tu washroom alafu
Umejua aje washroom iko huko?
I've just guessed the structure of the house.
Una guess the structure ya house, umekuja kwa nyumba saa hizi hata dakika 5 hazijaisha ushajua. Unaniangalia aje?
Ah ah. Ruby amekwambia amekuwa choo.
Sasa amekuwa choo aje?
Sasa amekuwa choo, ameona vile tunaenda hivi.
Wewe fungua hii macho yako. Huyu mtu amekuja hapa.
Kwani umeona macho yake imefungwa?
Sawa.
Haya.
Wacha nikwambie, naona nikikuacha kwa hii nyumba mimi nikienda kwa boyfriend yangu.
We pita, pita enda enda bedroom.
Nane. Pita niende wapi?
We Maria, hebu pita ukete hapa nikuwekee chai ukakunywa.
Bro, nakwambia msichana si normal huyu.
Si noma umeona kumnusu.
We,
Sitako uelewangi mambo.
Bro, huyu msichana huyu hayuko normal.
Eh, hebu pita enda ukete hapo kunywa chai. Wewe shida nini? Shida ni nini? Nini wewe? Wewe ni nini hata unasumbua paka nasikia joto na ninawaka mwili nini? Unabeba beba nini?
Huyu msichana si msichana.
Wewe umeona ni mwanaume?
Unajua ni kitu gani umeweka kwa nyumba wewe?
Wewe unaona ni mwanaume? Eh, wewe ni nini nakusumbua?
Nyonge usikie.
Ah, wewe acha mambo yako. Wewe ananinyonga kwa nini? Wewe shida yako uelewi.
Nyongo. Jesus, utajua. Unajua sasa saa ngapi umekota msichana? Usikia ametoka Dandora. Dandora. Tuko Kitengela.
Ah, wewe acha. Mimi hiyo mambo yako mimi siamini mambo yako. Wewe niache.
Maisha naona nikivaa nikienda.
Unaenda wapi?
Mimi nitaenda.
Unaenda wapi? Humu ndani amuondoki mtu.
Sote nyongwe wote tukufe.
Wewe kila siku ni kusumbuka.
Sawa. Unajua una msichana tu unataka kukula msichana. Sema tunataka kumkula.
Ah ah, hapana kukula. Mimi nimekuja kumsaidia. Mambo wewe.
Hiyo ni shida.
Ufikirie kama mtu mzima sasa.
Oh, mimi si mtu mzima.
Umefikisha miaka hiyo yote hivyo. Wengi na kila kufikiria. Huko tu huko tu.
Haina shida.
Yaani kila mtu naona tu ni pepo.
Kila wakati tuna nikuta hebu wewe najua nini unataka kwa msichana.
Wewe kila mtu naona tu ni pepo, mapepo, mapepo, mapepo.
Sawa. Sawa.
Kila mtu ni mapepo. Hakuna siku tu na mtu mzuri.
Wewe unajua nini unataka kwa msichana? Mimi najua nini unataka kwa msichana.
Shida yako mtu wa kanisa kila siku ukiona unaonaga tu ni mapepo. Wewe kuna mtu siku shaiona mtu mzuri, ni mapepo tu unaona. Msichana wenyewe mrembo, ameumbika.
Unajua msichana kitu. Nimekwambia. Hebu toka. Toka twende. Toka mbele yangu mimi niende. Toke tu. Nani tena? Mlango ifunguke.
Unajifanya unijui, si ndio?
Kwani wewe ni nani? Msaada wangu kwani imekuwa shida kwako?
Unaniangalia nini? Wacha kuniangalia.
Marcus, Marcus, Marcus.
Marcus.
Kwani wewe ni nani? Nakumbuka hii jina wenye wanaijua ni watu wa kijijini kwetu. Sasa wewe ni nani? Umetumwa na nani wewe?
Miaka 10. Unajifanya umenisahau?
Miaka 10 imefanya nini?
Hiyo sasa ni ile siku.
Miaka 10 imefanya nini? Imefanya nini? Mimi nimekusaidia, nimekuleta kwangu, unataka kulala, ugeuka kuwa chini.
Hivi ukumbuki miaka 10 iliyopita yule mama mlichomea kwa nyumba na mtoto?
Ha? Miaka 10 mimi Maria, lakini mimi sikuhusika. Kwa hiyo mimi hapana, mimi sikuhusika, siwezi kuhusika. Kwa hiyo
Hamkuaje?
Maria.
Kelele! Ulikuwepo wewe na rafiki zako na wanakijiji, ukaniangalia nikichomeka, mamangu akaangamia kwenye moto. Hakuna hata mmoja alijitokeza kutusaidia.
Hey, yeah.
Nyinyi wote nitawamaliza, nyinyi wote.
Sasa mimi nina makosa niko wapi hapa? Mimi sikuwepo.
Sasa uchague kitu kimoja, niende na dada yako ama nikuue.
Dada nani? Dada nani? Mimi nilikuweko.
Sizangu alikuwepo huko.
Lazima niwamalize.